Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, akamkaribisha aje ale chakula. Ikawa kila siku alipopita njia ile huingia na kula chakula, yaani kwa yule mwanamke mwenye cheo. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu. Jamani, ni mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tafadhali tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atuijiapo ataingia humu. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami, yule mwanamke. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, vema, nawe sasa tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Akamuuliza Gehazi. Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite tena. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo, maana mimi ni mzee na mume wangu ni nini? Ni mzee. Usiniambie uongo. Kumbuka huyu ni Mfoeniki, sio Mwisraeli, ni Mfoeniki. Hajui hadithi za Sara, hajui hadithi za Hana, hajui hadithi zozote, mgumba wa miaka yote. Usinidanganye. Hata kama tumekutendea mema, usilete uongo wewe nabii. Tulidhani ni mtu wa Mungu, kumbe ni muongo. Yule mwanamke Elisha hakujibu kitu. Akachukua mimba yule mwanamke, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hii ilikuwa huduma ya kutambua kazi ya nabii. Elisha alikuwa na nabii aliyetukuka, aliyerithi mikoba ya Eliya, akaenda mbinguni. Eliya akifika mbinguni anaulizwa, umemwachia nani kazi? Asema, nimemwachia Elisha. Akawa anaenda nchi ya wapagani, lakini anafika kwa mwanamke mwenye cheo. Inaonekana kulingana na maelezo ya Elisha alikuwa na cheo cha kijeshi. Maana anasema tukuombee neno kwa mfalme ama kwa amiri wa nini? Wa jeshi. Anamtunza, anamlisha chakula, nabii anaondoka. Siku moja akamwita mumewe mzee, akasema, kila siku huyu mtu anapita hapa, analala chumba kisicho na heshima. Ninaomba tutengeneze budget, tu extend hapa chumba chetu hapa, tufanye kagorofa, na mle ndani tuweke kitanda, tuweke na meza, tuweke na kiti, tuweke na kinara cha taa. Kwa nini? Kitanda lazima nabii apumzike ili apokee maono kutoka mbinguni. Kinara cha taa nabii anasoma. Mchungaji daima ni msomaji wa maandiko, na kiti na meza anaandika. Bajeti ikatengenezwa kubwa ya familia, chumba kikatengenezwa cha Elisha na mtumishi wake pembeni. Na sasa alipokuta Elisha akakuta ametengenezewa chumba, Akasema ni saa ya kulipwa huyu mama. Akasema mwite mama, mama ufanyiwe nini? Tuombe ili mfalme akupandishe cheo ama amiri wa jeshi. Akasema mimi nakaa kati ya watu wangu, nina cheo kizuri. Kumbuka Biblia imemripoti mwenye cheo, cheo ni kizuri. Akatoka baadaye akamuuliza Gehazi, tumtendee nini huyu mama? Anasema hawana furaha sana, hawana mwana na mume ni nani? Ni mzee, amechoka na mwanamke amechoka. Akasema muite tena. Akasema neno moja tu, mnako mwaka huu majira kama haya utakumbatia mtoto. Tendo mlilotutendea mimi na watumishi wa Mungu hawa, naye Bwana wa mbinguni awalipe vivyo hivyo, awalipe kama alivyolipwa mwanamke Mshunami. Hakuna mtu aliyefanya wema kwa watumishi wa Mungu asirudishiwe mema. Ibrahimu na Sara alipomchinjia Yesu na malaika wawili, akachinja ndama, ng'ombe, wakanywa supu. Hapo tu ndipo historia inasema malaika walikunywa nini? Supu ya mchemsho. Na Sara naye akaenda akachukua siagi na unga mzuri wa shairi laini, akaandika mbele yao. Yesu alipokunywa supu ya mwisho, nasema kwa kibinadamu, akasema atendewe nini Sara na Ibrahimu? Hata nimelikumbuka agano langu, majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto. Sara kama wanawake wa Kiafrika, maana Middle East na Waafrika wanafanana, akacheka akacheka kicheko cha Afrika kule, hey! Akiwa amejifunika kitenge. Yesu aonaye akasema amecheka. Sara akasema sikucheka, umecheka. Lakini baada ya mwezi mmoja tu Sara kichefuchefu, na ana miaka 90. Hebu mtazame bibi hapa wa miaka 90, umwambie utabeba mimba. Kama hata ataenda kulala anasema unanitafutia balaa wewe. Maziwa menyewe hata mtoto atayakimbia kuyanyonya. Miaka 90, misuli yote imelala. Na niliona bibi wa miaka hiyo maziwa yake yalikuwa marefu, anaweza kuyatupa begani yakadondokea huko. Haya mavazi ya kina mama mnavaa, mumshukuru Mungu. Haya ni lugha yangu hii. Sara akasema, wanawake wa kijiji wanasema, Sara unavimba, una uvimbe. Hata hajui kueleza. Lakini baada ya miezi 9 Sara akazaa mtoto. Na watoto wote waliochelewa kuzaliwa kwenye Biblia wote ndio walichukua uzito wa maana. Usitangetange ukichelewa kuzaa uende kwa wafumu na waganga, wewe subiri. Mtoto anayechelewa anakuja kwa namna yake. Akazaliwa mtoto anaitwa Isaka. Hana na Elikana walipochelewa kuzaa wakatoa mtoto anaitwa Samueli, nabii mkuu wa Israeli. Samsoni naye alizaliwa kwa kuchelewa. Yohana Mbatizaji naye alizaliwa kwa kuchelewa. Miaka miwili tu anakuchekacheka, unakunywa, unajisaidia, Unajaza choo, maana ndio Waafrika wenye vichwa vibovu. Na wewe unaanza kuona umechelewa, ndio unaanza kwa waganga na nini. Niwaambie akina mama mlioko hapa, subiri, utazaa zaidi ya nabii. Kwa hiyo Ibrahimu akambariki, Yesu akambariki Ibrahimu. Ukarimu wenu mliofanya kwa watiwa mafuta hawa wachungaji utalipwa na Mungu. Utalipwa na Mungu. Aminini, mutapokea. Wengine wana mashaka kama Sara, kama mwanamke Mshunami. Ninawaambia kwa jina la Mungu wetu, mutalipwa kwa tendo lenu jema. Hawa wachungaji ni watu kama ninyi, lakini wametengwa rasmi kwa kazi takatifu. Wanayembariki anabarikiwa. Msifikiri ni masiara maombi ya wachungaji, kwa sababu kwa muda mrefu watu wanafikiri ni mazoea, ni monotonous tu. Hapana.